Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ambayo yameandikwa huko kunako vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba. Niko hapa kwenye kitimtimu cha vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa huko duniani. Nina gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwana Sports, gazeti la Machinga na mengine mengi. Nitakwenda kukujuza kile ambacho mwandishi ameamua kuchoronga humo ndani. Nikianza na gazeti la Mwananchi na lenyewe jinsi ambavyo limeandikwa kunako vichwa vya habari linasema: Chadema yaipiga pini yalia hujuma. Chadema yapigwa pini yalia hujuma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo chalia machozi jamani, huku ikitamalaki na kusema hizi ni hujuma. Chadema hao. Ni anguko la vyama kongwe kuibuka kwa vyama vichanga. Ni anguko la vyama kongwe kuibuka kwa vyama vichanga. Ukurasa wa 12 utapata undani wa habari hiyo, namna ambavyo Mwananchi na mwandishi amechoronga kinaga ubaga kunako peji za ndani za gazeti hilo. Kwa ufupi kabisa nasema nini? Mahakama Kuu yaitishia kumradhi, Mahakama Kuu yasitisha shughuli zote za chama kusubiri uamuzi wa kesi ya viongozi, huku kusubiri kesi ya viongozi wake wa zamani. Heche aitisha kikao cha dharura, wadai ni njama za kuihujumu, wataja maeneo yanayolengwa. Ukurasa pia wa 4 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameweza kuiandika. Habari nyingine ambayo utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi inasema siri nyuma ya gawio Tanzania shilingi trilioni 1.028. Siri nyuma ya gawio Tanzania shilingi trilioni 1.028. Kwa namna gani? Kamata gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hiyo. Nikimaliza na habari mbili za mwisho, hii inasema Lea hoi CWT vigogo wapya wabebeshwa mambo haya. Lea hoi CWT vigogo wapya wabebeshwa mambo haya. Ukurasa wa 5 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi wa Mwananchi ameamua kuichoronga habari hiyo kinaga ubaga na kutamalaki kwa namna hiyo. Habari nyingine inasema minyukano ya shika kasi mkutano ya Chadema CCM. Minyukano ya shika kasi mikutano ya Chadema CCM ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 7 wa gazeti hilo la Mwananchi, jinsi ambavyo mwandishi ameamua kuiandika kwa namna hiyo. Naondoka hapo katika gazeti la Mwananchi na kusomea gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, jinsi ambavyo na wenyewe wameamua kuvichoronga vichwa vyao vya habari vya juu kabisa kwa maandishi mazito, Chadema gizani. Kwa maandishi mazito kabisa imeandika Chadema gizani. Kwa namna gani Chadema gizani? Chukua gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo, jinsi ambavyo mwandishi ameamua kukudadavulia humo ndani. Utapata weledi kwa kile ambacho amekiandika. Lakini pia habari nyingine inasema Rais Samia atoa maelekezo kwa mashirika deni la taifa. Rais Samia atoa maelekezo kwa mashirika deni la taifa. Kwa namna gani Rais Samia, kwa namna gani rais mwenye dhamana yake ya kuliongoza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelezea humo ndani. Chukua gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwenyewe ameandika ukurasa wa 2 kabisa. Lakini pia habari nyingine inasema makamu wa rais ambwaga bosi wake urais WT. Makamu wa rais ambwaga bosi wake urais CWT. Ukurasa wa 14 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi wa Nipashe Mwanga Jamii ameichoronga habari hiyo kinaga ubaga. Habari nyingine nasema aliyeiba vipimo vya VVU akwama kotini ya rufani. Aliyeiba vipimo vya VVU akwama kotini rufani. Aliyeiba vipimo vya VVU akwama kotini ya rufani. Ukurasa wa 7 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameamua kuidadavua kinaga ubaga kwa kile ambacho kila mmoja unakitamani kukisikia humo ndani. Habari nyingine ambayo imeandikwa katika vichwa vya habari vya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema wachambuzi wasema ni mwaka wa neema, wataka fursa za ajira. Hiyo ni bajeti ya kesho. Wachambuzi wasema huu ni mwaka wa neema, wataka fursa za ajira. Ni gazeti hilo la Nipashe Mwanga Jamii, namna ambavyo mwandishi ameamua kuja kuandika vichwa vyake vya habari. Na ili uweze kupata undani wa habari hizo, basi kamata gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, utapata kile ambacho kimeandikwa humo ndani. Mimi naondoka hapo kunako magazeti ya siasa. Nilipokusomea ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na Mwananchi, na kamatia gazeti la Mwana Sports jinsi ya wenyewe ambavyo wameandika kunako vichwa vyao vya habari. Ishu ya dabi, tatizo liko hapa. Ishu ya dabi, tatizo liko hapa. Tatizo liko wapi? Handani Finest sifahamu, lakini ukikamata gazeti lako la Mwanaspoti utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo ndani limechorongwa. Lakini kwa habari picha inamuonyesha kocha Young Africans Miloud Hamdi akiwa kama anazungumza hivi, ametoa jicho kweli kweli, na Fadlu Davids wakiwa wanatizamana, na unaambiwa issue ya dabi, tatizo liko hapa. Chukua gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa 15 utapata undani na sekeseke lote jinsi ambavyo mwandishi ameweza kukudadavulia kwa kile ambacho pia kilikuwa kinaendelea hapo jana baada ya Yanga kutifuana dhidi ya TFF, huyu akizungumza hili na huyu akizungumza la kwake. Mimi naondoka hapo, naingia habari nyingine ambayo inamuonyesha Clementino Clement Mzize, teka la magoli kutoka pale Yanga Dar es Salaam Africa, inasema Zamalek yashusha mzigo. Zamalek yashusha mzigo kwa namna gani? Kumbuka ni klabu ambayo inahusiana ama inahusika kwa kuhitaji saini ya striker la magoli kutoka katika viunga vya Twiga pale Young Africans, Clement Mzize. Habari nyingine kunako gazeti la Mwanaspoti inasema United yatema kibao. United yatema kibao. Ukurasa wa 6 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo imeandika. Lakini habari nyingine inamuonyesha kocha wa Coastal Union inasema hivi: Yanga imenipa mjengo. Yanga imenipa mjengo. Hii ni exclusive kabisa. Kwa namna gani? Chukua gazeti lako la Mwanaspoti utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo na yenyewe imeandikwa. Lakini katika gazeti hili habari ambayo inanifurahisha, huku namuona Pacome Zouzoua, huku namuona Mpanzu Kibisawala the Volcano kama ambavyo wenyewe wanamuita, halafu wameandika Kariakoo Derby tarehe 15 Juni ya mwezi huu hapa. Issue ya dabi, tatizo liko hapa. Issue ya dabi, tatizo liko hapa. Liko wapi? I don't know. Chukua gazeti la Mwanaspoti utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameamua kupita nayo na kuandika ukweli wa mambo yote kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuanzia siku ya juzi mpaka jana mpaka tunalala. Mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Huyu namdai shilingi kadhaa, hawajanilipa pesa yangu. Yanga mara analalamika, mimi namdai TFF. Huyu naye anatoka wela yao, tumelipia madeni yao ambayo wanadaiwa. Bana, mvutano ulikuwa ni mkubwa vibaya mno kati ya Young Africans dhidi ya TFF. Mimi nisiwe mjumbe katika hilo, naogopa kuuawa. Niwaachie wanazengo wa jameni waendelee na wenyewe kukinzana kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea huko katika anga la michezo. Lakini gazeti lingine inaitwa ni Raia Mwema. Raia Mwema katika upande wa michezo amesema nini? Yanga TFF za umana. Yanga TFF za umana. Kwa namna gani? Tafuta gazeti lako la Raia Mwema utapata undani wa habari hiyo. Soka la Tanzania laelekea kuzimu. Soka la Tanzania laelekea kuzimu. Kwa namna gani? Raia Mwema ameandika katika ukurasa wa 6 habari hii na kuidadavua kinaga ubaga jinsi ambavyo na mwenyewe mwandishi alikuwa anahitaji kujuza kile ambacho kimeandikwa. Lakini habari ya mwisho kunako gazeti la Raia Mwema upande wa michezo anasema Msakuzi Marathon yaja na mbio za ndani ya msitu wa Pande.
Msakuzi Marathon yaja na mbio ndani ya msitu wa Pande. Mimi naondoka hapo ndugu yangu, ambaye ulipata wasaa mzuri wa kunisikiliza, wasaa mzuri wa kunitizama. Niseme shukran sana. Mungu akujalie siha njema, uendelee kufanya hivi kila siku itwayo leo kupitia Galaxi Media. Mimi ni Torama Andano Finest, mjini sina shamba. Bye bye.